Topic namba 22. Je, tunaweza kufungua mainnet kwa mafanikio mnamo mwaka 2024? Ninaelewa kuwa mada kuu kati ya pioneers wa Pi Network ni uzinduzi wa Open Mainnet. Takriban miaka 5 imepita tangu tarehe 14 Machi 2019. Na katika kipindi hiki, kwa masikitiko makubwa, nimesikia kuwa baadhi ya pioneers walipoteza maisha kabla ya kushuhudia uzinduzi. Baadhi walikuwa wakisubiri KYC kwa hamu, lakini hawakupata kabla ya kupoteza maisha yao. Ni maumivu sana kusikia hadithi hizi. Natumai kwamba pioneers wote waliofariki watapata amani mbinguni na Pi zao zitawachiliwa kwa watoto wao. Nimegundua pia kwamba mapioneers wengi wanakumbwa na wasiwasi ambao unawasababishia maumivu na msongo wa mawazo. Baadhi yao hata wamekuwa waathirika wa matapeli. Nipo hapa kutoa msaada kwa pioneers wote duniani. Nina uzoefu katika uchumi, fedha, hesabu na kodi, na ninashikilia shahada mbili za kitaaluma katika uchumi na uhasibu. Na hapo awali nilikuwa mhasibu wa umma niliyeidhinishwa na nchi ya Marekani. Kwa sasa mimi ni mtaalamu wa kodi wa nchi ya Marekani. Nina uwezo mzuri wa kujifunza kwa kujitegemea. Kama mdhibiti na CFO, nina ujuzi wa kuelewa white paper na maana ya kina ya kazi ya Dr. Nicolas Kokkalis na Dr. Fan. Hata hivyo, uchambuzi wangu unatokana na uzoefu wangu na siwakilishi Pi Core Team kwa kuwa sijawahi kuwasiliana nao. Kila mtu ana ufahamu tofauti kuhusu mradi, lakini kuna ufahamu mmoja tu sahihi. Hii inatumika pia kwenye njia ya mafanikio ya Pi Network. Tunapoelewa kwa undani white paper ya Pi Network, tunapata kuelewa uhalisia wa Pi. Kuwa na dhamira na maono sawa na Pi Network kunatupa imani thabiti na kutowahi kuwa na mtazamo wa oga. Tunaelewa kuwa njia ya mafanikio ni ngumu, lakini hatutawahi kukata tamaa kwa sababu Pi Network ni almasi. Tumekuwa na bahati ya kukutana na Pi Network na kutembea nayo kwa karibu miaka 5. Tunamshukuru sana Dr. Nicolas Kokkalis na Dr. Fan kwa kutuongoza vyema. Pioneers wengi wana maoni tofauti kuhusu mchakato wa KYC na migration. Ingawa zinaonekana kuwa zimekwama, najiamini kwa sababu najua Pi Core Team ni waaminifu na wamejaa dhamira ya mafanikio. Wanajua hali haijakamilika, hivyo wanahitaji kulinda mradi. Hii pia inaonyesha msaada wao mkubwa wa kifedha. Pioneers wote wanahitaji kuelewa kwamba kucheleweshwa kwa Open Mainnet hakusababishwi na Pi Core Team. Kimsingi ni kwa sababu ya pioneers wenyewe. Nataka kueleza kwamba si kwa sababu pioneers hawakukamilisha orodha muhimu ya mainnet. Naamini pioneers wengi wanakagua kila siku kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Hata hivyo, tatizo ni kwamba KYC na migration hazijafanyika kwa sababu hazijatolewa. Je, unakumbuka wakati Pi Core Team ilitangaza mass KYC mwaka jana? Je, ilitokea kweli? Kiuhalisia haikutoka. Kwa nini? Ni kwa sababu pioneers wanauza na kununua Pi. Pi Core Team inaweza kuona kwamba rekodi za blockchain zinaonyesha wastani wa bei halisi ya Pi ni karibu senti 10. Je, unadhani Pi Core Team inaweza kuendeleza KYC na migration katika hali hatarishi kama hii? Kwa mtazamo wangu, kama wangeendelea na mass KYC na migration, Pi itashindwa na haitapata nafasi ya kuwa sarafu tena. Kwa hiyo wanasimamisha ili kuokoa Pi kutokana na kutokufaulu. Hawawezi kutuambia kwa hii ni kwa sababu ya bei, kwa sababu bei ni jukumu la pioneers na hawawezi kusema chochote. Wanaweza tu kusubiri pioneers mpaka pale watakapothamini Pi yao. Pioneers wengi wamepoteza mwelekeo na hawajui sababu halisi, kwa hiyo wanalalamika na kupoteza imani kwa Pi Core Team. Ndiyo maana nadhani ni lazima nisimame kutoa uchambuzi wangu, na naamini kwamba uchambuzi wangu una maana. Kwa kuwa miradi yote lazima iangalie dhamira yao, Pi Core Team wanahitaji kulinda mradi wanapoona unaelekea kwenye njia mbaya. Pioneers wengi wanatamani kupata habari za kusisimua, lakini ninaamini kuwa habari pekee yenye umuhimu kwa Open Mainnet inatoka kwa pioneers wenyewe. Hii ni kwa sababu Pi Core Team imezingatia sana hali ya kwanza na wapo karibu kumalizia, ikiacha sharti la pili pekee kwa pioneers kukamilisha. Hali ya pili inaonekana rahisi. Pioneers wanahitaji tu kukamilisha orodha mainnet checklist. Hata hivyo, kuna hali mbili zilizofichwa zinazohitaji kutimizwa: bei iliyounganika na usalama wa mradi. Bei iliyounganika ni muhimu kwa maendeleo yenye afya ya mfumo wa ekolojia, wakati usalama wa mradi ni muhimu ili kuzuia shughuli za soko jeusi, black market. Ikiwa hali hizi mbili hazijatimizwa, Pi Core Team lazima idhibiti kasi ya KYC na migration. Kulingana na roadmap ya V2, Pi Core Team inatumai kufungua mainnet mwaka 2024, lakini hawawezi kusaidia hali ya pili kwa kuwa ni jukumu la pioneers.
Hata hivyo, wameona kuwa GCV ya dola 314,159 imekubaliwa nje ya mtandao. Kwa hivyo wamepanga PiFest na Pi Commerce Hackathon kwa matumizi ya nje ya mtandao. Juhudi hizi zinalenga kufikia lengo la muda mrefu la mtandao wa Pi na zitatumika kama ukuzaji wa msingi wa mfumo ekolojia na kusababisha maendeleo zaidi na zaidi ya mfumo wa ekolojia kufuatia bei ya GCV. Swali kama Pi Core Team itafungua kwa bahati nasibu kwa KYC na migration. Hali hii haiwezekani, kwani watachagua eneo lililo salama zaidi na lenye shughuli nyingi, lenye bei inayolingana na mafanikio ya muda mrefu ya Pi. Hali hii itaanzisha ushindani kati ya nchi na maeneo tofauti, kuruhusu Open Mainnet kutokea haraka. Pia ni muhimu kukumbuka kwamba biashara zote zina sheria zao ambazo zinazingatia faida. Mfumo wa ekolojia wa Pi unafanya kazi chini ya kanuni hiyo hiyo. Kwa hiyo nitapendekeza kuanza na vitu vidogo ambavyo vinaweza kununuliwa kwa malipo kamili ya Pi. Hii itaunda ushawishi wa GCV na pioneers wa nje ya mtandao wanaweza kuzalisha data ya GCV. Hatua inayofuata ni kuanzisha mfumo wa motisha ambao utawezesha wafanyabiashara kukubali malipo ya sehemu ya fiat na kuwa tayari kujiunga. Kwa kuwa Pi bado iko katika mainnet iliyofungwa, ni jamii ya ndani tu inayoweza kuikubali kama malipo. Wanahitaji bado kulipia gharama zote na matumizi kwa fiat. Kwa hiyo tutaunda data ya GCV huku tukiwapa uwezo wa kufidia fiat yao kwa uendelevu. Vinginevyo mfumo wa ekolojia utaangamia wakati wa mainnet iliyofungwa. Tunapovutia wafanyabiashara zaidi wanaouza bidhaa za thamani ya kati na ya juu, watakuwa tayari kukubali Pi kama malipo. Hii itafanya Pi iwe rahisi na nafuu kwa pioneers wetu ambao wanaweza kununua bidhaa za kati na za hali ya juu kwa bei nafuu zaidi kwa fiat. Kwa matokeo, tunaweza kuunda kiasi kikubwa cha data ya GCV. Ingawa hii ni hatua ya muda, baada ya Open Mainnet, pioneers milioni 10 wote wanaweza kutumia Pi kama malipo ya 100%. Kujenga mfumo wa malipo wa mafanikio kunahitaji muda na juhudi, kwa hiyo tunaweza kutumia Pi kama malipo ya sehemu na GCV. Kadri pioneers watakavyounganisha GCV, wafanyabiashara watakuwa na uhakika zaidi wa kukubali Pi kama malipo kamili. Roma hakujengwa kwa siku moja, kwa hiyo tunapaswa kufanya kazi pamoja kwa lengo la GCV Open Mainnet. Nina imani kubwa na Open Mainnet ya PiNetwork mwaka 2024 kwa sababu naona zaidi na zaidi pioneers wanatambua wajibu wao, na hivi karibuni nimeona karibu machapisho yote yanaunga mkono GCV. Ni jambo la kushangaza. Nashukuru sana viongozi wa jamii kutoka nchi mbalimbali, wafanyabiashara na juhudi za pioneers. Ni sisi tu tunaoweza kuharakisha Open Mainnet. Tumepoteza zaidi ya mwaka mmoja, lakini tukifanya kazi kwa bidii, tunaweza kuwasaidia wengi kufikia ndoto zao na kufurahia uhuru wa kifedha haraka. Hakuna sababu ya kumlaumu yeyote. Ni bure na haileti maana. Tunapaswa kujitolea wenyewe sasa, kwa sababu tunachotarajia kinatokana na juhudi zetu wenyewe. Tunawezaje kusaidia mchakato huu? Moja, repost makala zangu zote, video na makala nyingine nzuri za GCV, video na habari kila mahali. Mbili, shiriki zaidi katika kupanga au kushiriki katika kubadilishana bidhaa katika maeneo yako. Tatu, tafuta kazi ya muda ikiwa huna kazi ili kujikimu kwa miezi 3 mpaka 6. Usiuze Pi zako. Nne, tafadhali usinunue Pi au kutumia bei ya chini ya makubaliano kwa mfumo wa ekolojia. Kama kila mtu anaweza kufanya kidogo, itasaidia eneo lako kupata KYC na uhamisho zaidi na zaidi. Hatuhitaji sote kupata KYC na migration ili kuelekea Open Mainnet. Bora tuwe na mapioneers milioni 10 au wachache wenye ubora mzuri, tutakuwa na mfumo wa uchumi imara na tutafikia Open Mainnet kwa mafanikio. Kwa pioneers wengine, Pi Core Team itawawezesha kupita KYC na migration kulingana na udhibiti wa hatari au mambo mengine. Uchambuzi wangu hapo juu haukutaja hali ya tatu kwa sababu hii ni tahadhari chini ya hali zisizoweza kudhibitiwa. Hatuhitaji kuzingatia sana hilo. Ikiwa tutahifadhi utulivu wa akili na kuomba kwa ajili ya Pi Network yetu, tutapata nishati ya ulimwengu itakayowezesha kila kitu kiende vizuri. Tufanye kazi kwa bidii katika elimu, uhamasishaji wa GCV na kuzalisha data zaidi za GCV. Ninaamini mwaka 2024 utakuwa wa mafanikio makubwa.